Mashirika ya kibinafsi ya usalama nchini yanaungana kuanzisha chama cha akiba na mikopo cha kitaifa cha National Service Walinzi Sacco kinachotarajiwa kuzinduliwa mwezi Aprili.
Chama hicho kitatoa fursa kwa walinzi zaidi ya milioni 1.2 ili kuwapa mikopo kwa ajili ya kujiendeleza.
Akizungumza jijini Nairobi wakati wa mkutano wa mashauriano katika staftahi na maafisa watendaji wa sekta ya usalama, mwenyekiti wa chama cha akiba na mikopo cha Walinzi Isaac Andabwa alisema hatua hiyo ni sehemu ya juhudi pana za kurekebisha sekta hiyo, kuhakikisha walinzi wanapata mishahara bora na mafunzo ya kitaaluma.
Aliwataka waajiri na wafanyikazi kujiunga na mpango huo ili kukabiliana na matatizo ya kifedha yanayokabili walinzi, ikiwa ni pamoja na kucheleweshwa kwa mishahara na ukosefu wa upatikanaji wa mikopo nafuu.
We were under the Ministry of Labor, but we found that the Ministry of Labor is not effective in terms of enforcement of the laws governing the private security industry. So we thought of having a sector governance, and that's why we went forth and began agitating for the Private Security Regulation Authority, whereby we anticipated a lot of reforms in the sector.
And the reason why we have about 80% of the CEOs from the security firms is because we're encouraging them to bring on board and to encourage the security guards to be members of the SACCO, where they can be able to access products in the SACCO.
We are also here to make sure that we offer services which are going to enable these private security companies to offer timely payment of salaries so that also these private security guards can be able to be motivated.